Popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Police Sacco, Ligi Kuu Taifa la Kenya, msimu mwaka 2025 mwaka 2026, yupo nyumbani na alama tatu. Kikosi cha mwalimu Nicholas Dubi Muyoti kwa faida ya Kenya Police, mfumo wa 4-3-3. Mlinda lango Allen Geleka. Kikosi cha leo kwa waamuzi Josephine mwisho kabla kuweza kuingia uwanjani. Mwalimu Bernard Mwalala kwa faida ya Bandari, mfumo wa 4-3-3, Allen Geleka Katembwa amekuwa na safiri kulingana na mechi za backup zile. Nicholas Dubi Muyoti mwalimu kwa faida ya Kenya Police yupo ange sasa kidogo. Mwalimu Bernard Mwalala kwa faida ya Bandari naye pia yupo, ingawa wenyewe wanasema hasikii vizuri. Abudu Omar Hamis amekataa Allen Geleka. Ambulu Anes Mala Odera ambaye amechukua nafasi yake Roma. Eric Zakayo Ngava sasa analeta Kotiama. Ukimjua sana utamwogopa. Yves Kotiama Junior, goli lake la sita ile analipata msimu huu. Usitake kumfahamu, unayojua ya juu juu basi tuishi nao, ukimfahamu kwa undani utamwogopa. Goal poacher, bonga moja la striker anaotanguliza Polisi mapema kabisa, amefunga kabisa na mshipi. Alipoteza mali Brian Odera. Eric Zakayo Ngava alikuwa mkarimu kabisa kumwandalia pass Yves Kotiama Junior. Allen Ngeleka ameishia kunyanyua mkono mithili ya afisa wa trafiki, lakini tayari magari yamepita bwana, afisa watu washapita huko. Kenya Police katika ardhi ya nyumbani wanatangulia hapa. Na Eric Zakayo Ngava anaipata tena mali ya Anes Malunga, inaletwa ndani huku amekataa Majambe. Kwasa Kwasa nilipata Samuel Kwasa Boama Lea Msaga, Msaga haikushika mguu labda. Darius Msaga Mnyambo Junior ana magoli mawili mpaka sasa. Msaga alifunga katika mechi ya mwisho ya Bandari dhidi ya Polisi pale Mbaraki Stadium. Ni mzuri wa makombora haya, lakini kwa leo da, ama kwa sasa haikukubali, haikushika mguu. Eric Zakayo Ngava inaletwa mali ndani huko, ameipangua Ali Ngaleka Katembwa. Ndeke Bomba jaribu kurudisha huko, Ali Ngaleka anaiokota, iletwa ndani na Eric Zakayo Ngava akaipangua Ali Ngaleka, kwa anakwenda kumpata Edward Omondi Otieno kule, lakini alikuwa kwanza kuifikia Ali Ngaleka Katembwa. Ametafutwa Yves Kotiama Junior, Samuel Kwasa Boama pembeni kwake Edward Otieno Omondi Ondimo. Ondimo bado mpira hukuitikia mwito, alichekecha pale kisha akatia shuti na mguu wake hafifu wa kushoto. Imetoka pasi kwake David Owino Ambulu sasa Yves Kotiama Junior. Kotiama tako kunja mpira na sio kwake, ilikuwa mbali sana, aka sio mbali sana, angani iko kwake Kwasa. Asante nyepesi, mpira wake Nana Asante Kusi ulikuwa mwepesi sana, labda angepiga pale akaupenyeza kumtafuta Zakayo, lakini alitaka kujiamini mwenyewe. Abudi kwake Hanes Malunga Priok sasa is Kotiama Junior. Kotiama oh! Amekosa, watafaidi foul. Alielekewa uzuri Yves Kotiama Junior, hata angelituliza, lakini alitaka kuunganisha pale pale. Mmemnyima nafasi ya Hanes Malunga kumpa. Wanajitoa, inaletwa mali uko umekataa Ogembo. Wanajitoa, inaletwa mali uko umekataa Ogembo, ambaye alisajiliwa kutoka So United. Eric Zakayo Ngafa, kichwa bomba! Wazee wa fimbu na fimbu, ng'ombe ameingia kichinjioni, hukumu yake ni moja tu, tayari amesalimu amri. Nyama ya Idul Fitri inaanza kuandaliwa sasa. Wazee wa fimbu na fimbu kutoka Congo Brazzaville, Chaki Ndeke Boamba anapata goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Kenya Police. Hii itampa nguvu kabisa Boamba Ndeke Jake anawekea chuma cha pili Kenya Police kwa siku ya leo. Eric Zakayo Ngava yule yule aliyompatia pass kwa goli la kwanza kufunga Scott Yama, ndiyo sasa anahusika tena kuleta pass ambayo inampa Jackie Ndeke Boamba nafasi ya kuweka chuma cha pili na kwenda kupiga knee slide pale, nyasi zinaruhusu, itampa nguvu kabla Jobo Chieng kuweza kurudi. Wanapata ushindi Kenya Police, wanalipa kisasi baada ya kupoteza mechi ya kwanza kule Mombasa 1-0. Sasa hapa wanapata ushindi wa 2-0. Mashabiki funga kwa faida ya Saum ya Ramadhan na Kwaresma. Kutoka uwanja wa Police Sacco imetamatika, Kenya Police 2 Bandari FC bila. Umekuwa nami Beki Asiyepindika Ali Salim, till next time, goodbye.